Lazima ukiwa umeokoka uwe na mamlaka juu ya mwili wako, uambie pamoja chakula kipo, hela ipo, naweza kwenda nitakapo. Leo no, wiki hii nakaa mbele za Mungu, wiki hii nafunga na mambo ya kuongea na Mungu wangu. Wiki hii sitaki kwenda popote, sitaki kusikia chochote, sitaki nyimbo, nina maombi ya maombolezo, niongee na Mungu wangu kwa habari ya ukoo wangu, kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya nchi yangu. Mambo haya yananiumiza moyo. Ukafunga ukaenda mbele za Bwana. Haleluya! Na Mungu atakubariki. Ukiwekwa aina hiyo, maisha yako yatabadilika, uchumi wako utabadilika, afya yako itabadilika, maendeleo yako yatatokea, utayaona. Lakini watu wengi leo anashindwa kufunga kwa sababu kuna dumu la mchele kilo 20 limejaa. Anawaza nikifunga wengine wanaendelea kuswaga. Tamaliza maombi walishamaliza mchele wote. Nataka tutoke nao ngoma draw. Ndio maana Biblia inaonya watu kuwa walafi. Tena hususan kwenye familia. Siku unafunga unasema jamani mimi leo na maombi. Ndio wanasema hebu nani mpete wali. Peteni wali hapo jamani na maharage. Unaona kabisa anachemsha, umeanza kufunga kufika saa 6 hapo anasema asante Baba na kushukuru. Unaanza kuomba kwa sauti kwa kusikia kama unamaliza maombi. Baba asante sana, nimeombea nyumba yangu, asante Bwana Yesu. Umesema hata tukifunga nusu siku ila tumejitoa. Asante, asante. Shetani na kuweka chini ya miguu yangu. Amen. Unasogea nawe na plate. Jamani mimi nimemaliza maombi. Wali usikufanye ukaacha kumkaribia Mungu. Haleluya. Haleluya. Mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Usiache kuokoka. Mwisho namaliza. Usiache kuokoka. Endelea na maisha ya wokovu. Wokovu ndio imani itakayokupa matokeo unayotafuta katika dunia hii.